Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Leo kwenye Pata Ufahamu utakwenda kupata ufahamu kuhusu unachokitumia sasa kitaamua hatima yako. Unachokitumia sasa kitaamua hatima yako. Somo hili litakwenda kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi, na nina imani itafanyika baraka tosha kwako na mabadiliko kwa kile ambacho kitafundishwa, maana unachokitumia sasa kitaamua hatima yako. Pengine ni kipi ambacho unakitumia wewe hivi sasa? Kupitia somo hili utaweza kupata ufafanuzi zaidi wa namna ambavyo unaweza ukakitumia vizuri na kikaamua hatima yako. Mimi naitwa Tekla Elias, lakini mara baada ya kupata somo hili hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, karibu.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kutuamsha tukiwa wazima wenye afya njema, na pia namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine ili tuende tukajifunze tupate faida. Na pia namshukuru Mungu kwa uwepo wake na nguvu za uweza wa Roho wake Mtakatifu kutuisha miili yetu iliyo katika hali ya udhaifu. Maana yake tunaishi duniani, tunakutana na mambo mengi, miili yetu inakutana na mambo mengi, lakini Mungu anatutunza na kutulinda. Na kwenda kumshukuru Mungu Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, uliyejaa neema na rehema, mwingi wa fadhili na rehema, umeweza kutujalia siku ya leo kuamka, kutupa nafasi nyingine, fursa ili tuweze kutumika na wewe katika madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Na umetupa kibali ili tuweze kuwatumikia Watanzania wanaotusikiliza. Namleta msikilizaji wangu popote pale alipo, mwanafunzi wa Yesu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujifunza ili apate faida. Na somo hili nitakazia juu ya uwekezaji, utunzaji wa fedha. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu katika uweza wa kutafsiri, kufafanua yale ambayo sisi kama wanadamu hatuyajui, lakini Roho wa Mungu atafumbua mafumbo ya yale ambayo tunaenda kujifunza. Ninajiweka wakfu mikononi mwako, na pia Tekla namweka mikononi mwako mtangazaji, na tunahitaji uwepo wako na nguvu zako ziwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Wana wa Mungu popote pale mlipo, tutaenda kujifunza swala linalohusu unachokitumia sasa kitaamua mwisho wa maisha yako, au kile unachokiwekeza sasa kitaamua mwisho wa maisha yako. Na nitazungumzia uwekezaji na pia nitazungumzia kanuni za fedha. Somo hili niliwahi kufundisha kanisani kwenye ibada ya Jumapili moja, lakini nataka sasa tuende polepole tujifunze, maana kwenye mahubiri ni tofauti na kufundisha. Nataka nizungumzie kuwekeza, maana yake nini? Neno kuwekeza ni neno la kibiashara lenye maana ya kutumia pesa au kutumia fedha au kutumia mali au kutumia nguvu, muda katika kitu fulani kwa lengo la kupata faida. Na watu wengi hawajui maana ya uwekezaji na hawajui kwamba uwekezaji ni nini. Kwa hiyo uwekezaji ni kutumia fedha, mali, nguvu na hata muda kwa ajili ya jambo fulani ukiwa na lengo la kupata faida. Hakuna mwekezaji yeyote ambaye hana lengo la kupata faida. Hawekezi kwa sababu anawekeza.
Ni kweli tunatoa huduma mbalimbali, lakini lazima tupate faida katika kila ambacho tumekilenga, tunakifanya kwa ajili ya huduma ile tunayoitoa. Hata hivyo, mwekezaji anaweza akapata hasara pia, sio lazima apate faida kama atawekeza bila maarifa. Na hapa nataka nikufundishe uelewe maarifa gani ambayo unatakiwa uwe nayo ili uweze kuona faida ya kile ambacho unachokiwekeza. Uwekezaji una gharama kubwa. Kwa mfano, unapotaka kufanya mambo makubwa, lazima uweke mtaji mkubwa, uweke nguvu kubwa, uweke muda mwingi au utumie muda mkubwa. Kwa hivyo unapoamua kutumia au kuwekeza, basi kile ambacho nakiwekeza sasa katika nguvu kubwa, muda mkubwa na uwezo mkubwa wa kifedha ndicho kinachoweza kuamua faida kubwa ya baadaye au hatima yako au mwisho wa kile ambacho unakilenga. Kwa hiyo wana wa Mungu, sisi ni wawekezaji. Kila unapoishi duniani au kila mwanadamu anaishi duniani lazima awe mwekezaji. Na wako watu ambao sio wawekezaji, lakini wako ambao ni wawekezaji. Karibu kila mtu ni mwekezaji. Mkulima ni mwekezaji, mfanyabiashara mwekezaji, mchuuzi ni mwekezaji. Basi nitazungumzia juu ya uwekezaji kama hatua ya kwanza. Baadaye nitazungumzia kanuni ya fedha na nizungumze fedha maana yake nini, nguvu unazozitumia katika kuwekeza na muda unaotumia katika kuwekeza. Tuone mfano wa Daudi. Nguvu za Daudi na ujasiri wake aliyokuwa nao wakati anamkabili Goliati haikuwa ni kwa sababu alikuwa anajua kupigana vita. Yeye alikuwa amewekeza katika Mungu na alikuwa analijua jina la Mungu na uweza wa Bwana wa majeshi, na kama alivyokuwa amefanya mazoezi ya kivita akiwa nyikani, machungani, akiokoa mifugo ya baba yake, aliweza kupambana na dubu, alipambana na simba, na alijua jinsi ile ile Bwana alivyoweza kumpigania katika wakati ule, atampigania kwa Goliati. Nazungumzia uwekezaji wa kiroho, ni tofauti na uwekezaji wa kimwili. Daudi hakubakia katika kujiamini moyoni mwake. Daudi alimtangazia Goliati ambaye ni adui wa taifa la Israeli kwamba, na akatoa sauti kubwa akamwambia yale aliyoyaamini. Najua mwekezaji wa kiroho yale anayoyaamini lazima ayatamke au ayakiri ili yaweze kufanyika katika vitendo, katika uhalisia wa vitendo. Daudi alipomtangazia adui yake kwa sauti kubwa yale mambo ambayo alikuwa anayaamini na Mungu aliyekuwa amewekeza maisha yake kwake, basi aliamini matokeo makubwa ya kile ambacho alikuwa amekiwekeza. Mara nyingi sana wakati mwana wa Mungu unapoomba, adui akileta sauti yako ya kukutia mashaka, sauti yake ya kukutia mashaka, wewe upaswi kuogopa na upaswi kuona mashaka au kuwa na hofu. Lazima umtangazie wewe kwa sauti kubwa juu ya ushindi wako wa yale unayoyaamini. Kwa njia hii unaweza kumshinda adui mashaka ambaye anaweza kukutia woga au hofu ya kushindwa, na unaweza ukamwambia imeandikwa.
Wana wa Mungu, sisi ambao tunaishi katika ulimwengu wa roho na tumewekeza katika Mungu au katika Bwana wa majeshi, tunalo neno la uzima ambalo tunalikiri na tunalitamka kwa adui kama uwekezaji wa kiroho, kama hatua ya kwanza. Na tunaweza tukataja neno la Mungu kwa imani juu ya yale mashaka, juu ya ile hofu, juu ya ule woga tulionao katika uwekezaji wa kimwili. Biblia inasimamia maombi ambayo tunayaomba, kwa sababu ndani ya Biblia kuna maneno ya uwekezaji ambayo tunakuwa tumeyaweka mioyoni mwetu ili tuweze kukabiliana na changamoto za uwekezaji. Jambo lingine, uzoefu wa kutumia imani au kuitumia imani yako unaweza ukakupa nguvu ya kuvuka hatua nyingine ya kupokea mambo ambayo katika kiwango kilicho cha juu zaidi, kwa sababu unapotangaza kwa sauti na kutangaza ushindi, imani unayoitumia inakupa nguvu ya kupokea zaidi mambo ambayo ni ya kiwango cha juu. Ukiwa unamtegemea mwanadamu au mtumishi fulani, moyo wako unaanza kuwa na udhaifu na unaweza ukaona pasipo kujua unahamisha uelekevu wako kwa Mungu, unaupeleka kwa mtu, kwamba angekuwepo Mwemezi, nafikiri tatizo hili lisingeweza kunipata. Kwa hiyo lazima uweke uelekevu wako kwa Mungu badala ya kuelekeza uelekevu wako kwa mwanadamu, ili uweze kukiri neno la Mungu na kumwambia adui yako maneno ya Mungu yenye uzima, yenye nguvu, kwa kuitumia ile imani ili utangaze ushindi kabla ya kushindwa. Hali hii imekuwa ni mtego mkubwa sana kwa wana wa Mungu, na wanahamisha macho yao kwa Mungu au kwa Yesu ambaye amewaokoa, na wengine wamefikia mahali pa kuona mtu mwingine anahusika na matatizo yao, na ndio maana wakati ule ule wakina Martha na Mariamu waliweza kulalamika wakimlaumu Yesu kwamba kama angelikuwepo ndugu yao asingelikufa. Na haya ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba hawakuwa na uelekevu moja kwa moja kwa Mungu. Kwanza tuanze kujua mwekezaji ni nani. Mungu ndio mwekezaji wa kwanza. Mungu ndiye mwekezaji wa kwanza mkubwa sana kuliko wawekezaji wote wote duniani. Yeye amewekeza ndani ya Wakristo au ndani ya waamini kitu kimoja kinaitwa karama na vipawa. Vipawa hivi na karama mbalimbali, akitarajia kuona karama hizo zinakuwa na ongezeko kiroho na kuzitumia sawasawa na mapenzi yake. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu anawekezwa karama na vipawa mbalimbali, Mungu akitarajia kuona ongezeko la kukua kiroho ndani yake katika kuyafanya mapenzi yake. Yeye ni mfano wa mtu. Yesu alikuwa anatoa mfano wa mwekezaji. Yeye ni mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, kisha akaweka mali zake kwa watumwa wake, na huyu akapewa talanta 5, na yule akapewa talanta 2, na yule akapewa talanta 1, kwa kadiri ya uwezo wa kila mmoja, sawa sawa na kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 29. Hii ina maana kwamba kila mtu aliyeokoka amepewa talanta na vipawa kulingana na uwezo wake wa namna ya kuzalisha kila ambacho amepewa. Kwa hiyo Mungu amewekeza ndani yako karama na vipawa ambavyo Mungu anatarajia kuona ongezeko la kukua kiroho. Kwa hiyo kama Mungu amekupa kitu ndani yako na akaweka uwezo wa kiroho ili kusudi uweze kutumika sawasawa na mapenzi yake na kuuletea ufalme wake Mungu faida, Kwa hiyo kama umepewa talanta tofauti na mwingine kwa kadiri ya uwezo wako wa kuzalisha. Kwa hiyo kama Mungu ni mwekezaji, basi tambua kwamba lazima siku ya mwisho utadaiwa kile ulichowekezwa. Na Mungu anatarajia kuona kile kilichowekezwa kinakufanya kuwepo na ongezeko la kukua kiroho na hata pia kimwili, maarifa, uwezo na mambo kama hayo. Na lazima kuwepo na uhalisia wa kile ambacho kimewekezwa ndani kinafanyika tangible, yani kinakuwa halisia katika nyama, macho ya nyama. Watu wanajua kabisa huyu mtu alitoka mahali fulani, sasa amefika kwenye viwango fulani. Ina maana kile kilichowekezwa ndani yako kimeanza kuzaa, kusababisha maongezeko. Mwekezaji wa pili ni wewe au mimi. Kama mimi ni mwekezaji, nini ninachokiwekeza? Mungu huyo huyo aliyetupa nafasi ya kuwekeza katika ufalme wake sawasawa na karama alizoziweka ndani yetu, wewe pia ni mwekezaji kwenye ufalme wa Mungu, maana kuna karama iliyoko ndani yako, na ndio maana amekupa karama hizo na vipawa hivyo. Kwa hiyo kuna mambo manne ambayo utaweza kuyagundua ambayo Mungu ameyawekeza. Jambo la kwanza, sisi tuliookoka tumepewa neema ya wokovu. Jambo la kwanza kama neema ya wokovu, yani tumekirimiwa bure, tumepewa msamaha bure, tumeokolewa bure kwa njia ya imani. Jambo la pili, Mungu anatupa pesa au anatupa fedha na mali. Na kuna somo linasema kwa nini Mungu anatupa mali, fedha na utajiri ili aweze kulitekeleza au kuliimarisha agano lake na watu wake. Na niliwahi kufundisha kwamba Mungu hawekezi kwa maskini, Mungu hafanyi agano na maskini. Maanake agano ni uwekezaji. Anakuambia masharti ya mtaji anaowekeza ndani yako. Kwa nini Mungu hawekezi kwa maskini na wala hafanyi agano na maskini? Ni rahisi maskini akaona ningekewa au amepata kwa shetani au ameokota. Ngekewa ni vitu vinavyotokea kwa bahati au kwa kuvitafuta kwa njia zisizo halali kupitia Mungu. Na ndio maana maskini wa mawazo, maskini wa fikra, sio rahisi akajua ni Mungu aliyempa au aliyemkirimia. Kwa hiyo tunaona cha kwanza Mungu anachokupa wewe kama mwekezaji ni neema ya wokovu, yani umepewa wokovu wa bure, umesamehewa bure, umeokolewa bure kwa njia ya imani, na pia anakupa fedha na mali, huyo huyo Mungu. Tatu, anakupa nguvu. Hizo nguvu ulizonazo sio za kwako, ni uwekezaji wa Mungu, alafu anakupa wewe uwekeze. Ni sawasawa unavyoona mabenki au World Bank inaisaidia Tanzania ili iweze kuwekeza katika miradi mbalimbali ya kiuchumi, miradi mbalimbali ya maendeleo, kwa mfano umeme, maji, nishati, madini na kadhalika. Kwa hiyo tunapewa mtaji kwa ajili ya uwekezaji. Sasa Mungu ni zaidi ya World Bank, ni zaidi ya mabenki. Na jambo la nne ambalo Mungu anatupa ili tuweze kuwekeza ni muda. Huu muda unaouona unautumia, lazima uwe wakili wa muda na utumie vizuri, na ukitumia vizuri muda wako, haya mambo lazima yaende pamoja. Unapopewa neema ya wokovu, ukapewa pesa na mali, ukapewa nguvu za kimwili na nguvu za kiroho, na pia ukapewa muda wa kuweza kutekeleza ile time frame ya kila ambacho unakuwa umekiandaa, umekipanga kukifanya. Kwa mfano, hata ukisema kwamba mimi nitalima kwa wakati gani, majira gani ya kulima, huo ni muda. Lazima ukipita ule muda wa kilimo, sio rahisi ukapanda, sio rahisi ukaandaa shamba. Sasa hivi tunaandaa mashamba na huo ni muda Mungu amekupa. Usipoutumia vizuri, mvua ya kupandia ikanyesha ikakukutaniza, ujaandaa shamba, utaanza kumlaumu Mungu bure. Ili kusudi Mungu aweze Kuwekeza vema kwako ni lazima ujue kwamba kile ambacho Mungu amekupa ni kwa ajili ya kuwekeza vyema katika ufalme wake. Mungu hajatupa tutapanye, anatupa tuwekeze kwa ajili ya ufalme wake. Pesa, mali, nguvu, muda na hata hii neema tuliyo nayo ya kuishi ametupa ili tuweze kuwekeza katika ufalme wake. Sasa utaniambia ufalme wake uko wapi? Ufalme wake uko hapa hapa duniani. Kama alivyo mbinguni na hapa vile vile anatawala. Kwa hivyo lazima uweze kuwa mchumi, na hapa nafundisha wachumi wa kesho ambao wataweza kumiliki maduka makubwa, mashamba makubwa, mifugo mikubwa na hata viwanda. Kwa hivyo ili uweze kuwa mchumi lazima ujue namna ya kuwekeza vizuri na uweze kujua ni nani aliyekupa mtaji. Mabenki yote yanayotoa mtaji hawawezi kukupa mtaji hivi hivi, lazima wakuulize nini ulicho nacho, dhamana yako ulio nayo, collateral kwa lugha ya Kiingereza. Na cha pili, pesa hizi unataka uzitumie kwa ajili ya nini? Lazima ueleze. Na huko nyuma ulikuwa unafanya nini, mapato yako yanayoweza kuonyesha kwamba wewe ni bingwa au mzoefu wa biashara unayoifanya. Na nne, lazima wewe uwe na security, yani security yako mwenyewe. Una afya, una uwezo. Manake kama una ulemavu wa aina fulani ambao unaweza kukupelekea ukaharibu pesa za benki ambazo umepewa kama mtaji kwa ajili ya kuwekeza, watadoubt. Na kama wewe ni mtu ambaye ulikuwa unakopa kopa mabenki mengi, unakimbia, sifa na taarifa za yani wewe hustahili na ukidhi vigezo vya kupewa mkopo. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe unavyoona mabenki yanaweka masharti magumu ya kuhakikisha mteja anapewa mkopo, Mungu yeye ni zaidi ili kuweza kuwekeza vitu ndani ya mtu kulingana na uwezo wake wa kuhimili changamoto zinazotokana na uwekezaji au mtaji unaokwenda kupokea. Na nataka sasa tujiulize, neema ya wokovu uliopewa unaitumiaje wewe? Andika hapo kwamba neema ya wokovu niliyopewa naitumiaje? Ujiulize wewe, uandike hapo. Mali nilizopewa na fedha nilizopewa ninazielekeza wapi? Andika. Na pia nitazitumiaje? Lazima uandike hapo. Narudia tena, narudia hilo swali la kwanza. Jiulize, neema ya wokovu uliopewa unaitumiaje? Mali na fedha ninazielekeza wapi? Yaani nilizopewa na Mungu. Sisi hatuna fedha kama fedha. Sisi tunapewa nguvu ya kupata fedha. Na ndiyo maana fedha zinapatikana kutoka kwa watu wengine. Maanake mtu kama mtu hawezi kuzalisha fedha, lazima zitoke kwa watu wengine. Huyo ni Mungu anayekupa fedha kupitia mikono ya watu wengine. Swali lingine unajiuliza, nitazitumiaje au nitazitumiaje? Swali lingine, je, kwa ufalme wa Mungu au kwa ajili yangu binafsi? Kwa mfano leo Mungu akakupa mali, akakupa fedha, akakupa nguvu, akakupa muda, pamoja na hii neema tulionayo ya kuishi. Hatujijui kwamba tunaishi ishije mpaka asubuhi, kesho kumekucha, ni neema hiyo. Je, ninazitumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu ama ninazitumia kwa ajili ya binafsi yangu? Ujue pale ambapo umeweka mkazo wa utumiaji wa fedha na mali zako, hapo ndipo hatima yako ilipo. Kama wewe unawekeza kwenye Masuala ya anasa, ulevi, starehe, mambo mbalimbali ya kijamii. Yaani wewe kazi yako ni kutapanya, ulengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hapo ndipo hatima yako ilipo. Kuna watu wanakopa mikopo benki, wanaenda kusomesha watoto, wanaenda kujenga nyumba. Nyumba sio mbaya kuijenga, lakini pesa ni kwa ajili ya uwekezaji, uzalishaji, sio kulipia karo ya shule, sio kufanyia harusi, sio kwa ajili ya kumtoa mtoto labda ametimiza umri wa kuvunja ungo. Kuna watu wanakuwa na jando, kuna unyago, sijui kuna vitu gani, wanacheza ngoma kwa ajili ya binti yao amekuwa amepevuka. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda benki anachukua pesa kwa ajili ya sherehe, kama huko pwani. Na huku pia mtu akivuna tu ngoma zitachezwa kila mahali. Utakuta watu wanacheza ngoma, wanakunywa pombe. Ni sherehe kwa sababu wamevuna kipindi cha mavuno. Kwa hivyo hapo ndipo hatima yako ilipo. Na ukishamaliza sherehe au ukishamaliza ile harusi ya mtoto wako ulienda kukopa pesa au msiba, basi hatima yako inaishia hapo hapo. Unabaki kuwa ombaomba, unaanza kumlaumu Mungu na laumu hata mabenki yanayokukopesha kwamba ni wasumbufu, wanataka kuuza mali yako, wanakuonea, ni waonevu sana hawa maafisa wa benki. Hapana, sio kweli. Swali lingine, nguvu zako umeziwekeza hasa wapi? Unajiuliza swali, andika hilo swali ili iweze kuwa ni darasa wakati unapowekeza kwenye biashara zako, kwenye kazi zozote unazozifanya za kiuchumi au kuleta mapato kwako. Hizo nguvu unaziwekeza wapi? Maana mtu mwingine akipewa nguvu lazima watu wamtambue mjini. Unazitumiaje hizo nguvu? Unaziwekeza wapi? Unazitumiaje hizo nguvu? Jiulize, hivi nikipewa leo nguvu au hizi nguvu nilizonazo nazitumiaje? Ninazielekeza wapi au naziwekeza wapi? Ujue tena hapo ulipotumia nguvu zako sana sana, hapo hapo ndipo hatima yako ya maisha yako ilipo. Kila unachokiwekeza na kila ambacho naweka mkazo juu ya kile kitu ambacho unachokikazia sana, ndipo hatima yako ilipo. Kama muda wako unautumia kwa ajili ya mambo ya anasa, starehe na mambo yasiyokuwa na maana sana, basi hatima yako itakuwa hapo. Nguvu, fedha, mali, na hata hiyo neema ukiitumia vibaya, basi hatima yako ilipo hapo ndipo ilipo. Kwa hiyo, je, muda wangu ninautumiaje? Ninautumia kwa ajili ya ufalme wa Bwana wa Mungu au kwa ajili yangu binafsi? Na hapo ndipo nilikowekeza muda wangu, labda kwenye masuala ya ujinga. Kuna mambo ya ujinga, mizaa. Nilikuwa naona mtu anatuma message nyingi za kutukana, ajui kwamba anatumia mali, fedha. Unajua unapopiga, unapotuma message, unapochati au ukaingia kwenye mitandao, ni pesa. Kwa hiyo tunaona kama unatumia muda wako kwa ajili ya kuongea, mizaa, masiara, basi ujue utakuwa na hatima mbaya ya maisha yako. Hatukatai kwamba kuna muda wa refreshment, yani muda ule wa utani na mwenzi wako na rafiki yako, mkachati mkacheka. Maana huwezi ukaa umenuna tu. Maana kitu kinachonuna ni kama kiatu, maana kiatu chenyewe hakina mdomo, kinakaa pale mpaka kivaliwe, kigonge visiki, kigonge mawe, hakicheki kwa sababu chenyewe ni cha kuonewa. Na kuna watu ambao wanatumiwa kama viatu. Wao kazi yao ni kutembea tu, kubeba watu. Kwa hiyo muda ukiutumia vibaya kwa mizaa, maongezi yasiyofaa, Kusogoa sogoa mitaani kwenye vijiwe vya kahawa, kusema sema watu, kufanya masihara, mizaa isiyokuwa na maana, basi ujue hapo ndipo hatima yako mbaya ya maisha yako ilipo. Lakini mtu yule aliyewekeza muda wake katika kazi, andika, mtu aliyewekeza muda wake katika kazi. Jambo la kwanza, amewekeza muda wake katika kazi. Maana yake yuko serious katika malengo yake kuhakikisha yanatimia, ndoto zake zinatimia katika wakati husika. Maana yake tumepewa majira, nyakati na muda ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu na malengo ya Mungu. Pili, tunapotumia muda wa kulitafakari neno la Bwana au neno la Mungu, ujue mtu huyu atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji au kijito cha maji au vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Haijalishi ni kiangazi, ni hari au kuna hali mbaya ya hali ya hewa. Kwa hiyo huu mti utazidi kuzaa na hatima yake ni kufanikiwa. Hatima njema ni kufanikiwa. Kama Zaburi 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Hapa ndio kutafakari neno la Bwana.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Don't waste your time. Usipoteze muda wako. Muda ni mali. Muda ni mali, wapendwa. Na ndio maana mimi nilishaamua kutoshinda na zurura. Nikitoka hapa, labda nina jambo mjini, nina jambo dukani, nina jambo benki, nina jambo ofisi fulani, basi kama sijapanga kukutana na wewe, usinisemeshe, nisalimie, ondoka. Watu anashikilia mkono, Bwana asifiwe, za uzima, za nyumbani, umesha kunywa na chai, unataka kumpa pesa. Don't waste your time. Hivyo chochote kile unachokiwekeza sasa kwa muda huo, kwa nguvu hizo, au kwa fedha yako, au kwa mali zako, ujue kitu hicho kitaamua hatima yako ya baadaye. Lazima uwe very sensitive katika kila kusudi, kupitia muda, nguvu, mali ulizo nazo au fedha. Wengi leo wamekuwa hivyo walivyo kwa sababu hawakuwekeza vema katika maisha yao ya nyuma. Tuna wazee wengi ambao leo hawana hata mahala pa kuishi. Mama zetu wengi hawana mahala hata pa kuishi. Baba zetu wengi hawana hata mahala pa kuishi. Ni kwa sababu walitumia vibaya muda wao wa nyuma, hawakuwekeza. Nataka niseme labda na mabinti. Mabinti wengi hawajui kwamba thamani yao inapungua asubuhi, mchana na jioni. Yeye anajiona ni binti, ataendelea kuwa binti, lakini kumbe anakuwa anademolish. Yani mambo yake yamebomolewa, yameharibiwa. Maisha yake yanaharibiwa kadiri muda unavyoendelea kuenda. Kwa sababu lazima kuna kuwepo na expiry date. Expiry date ni pale ambapo tayari umesha overall. Kwa mfano umeshazaa, wewe sio binti, wewe ni mwanamke. Umeshatembea na mwanaume, wewe sio binti, wewe ni mwanamke. Na umri wako kadiri unavyoendelea kuwepo Ndivyo unavyozidi kupungua thamani. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri, tumia nguvu ulizo nazo sasa vizuri, kuwa makini katika matumizi yako. Baadaye nitazungumzia habari za fedha. Hapa nazungumzia tu kwanza nguvu, muda na mali kwa juujuu. Kwa hiyo ninazungumza na wewe binti, nazungumza na wewe kijana, muda haukungoji na wala nguvu hazikungoji na hata mali hazikungoji wala fedha. Kwa kama uliwekeza vizuri ujanani, ya kwamba kile unachokifanya leo au sasa utapokea malipo yake baadaye na hatima maisha yako yataathiriwa. Tusome, kuna mistari hatukusoma. Mathayo 25 mstari wa 14, alafu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mstari wa 16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Mstari wa 17. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Mstari wa 18. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaficha fedha ya bwana wake. Mstari wa 19. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Mstari wa 20. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Mstari wa 24. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Mstari wa 26. Bwana wake akajibu, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Mstari wa 28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Mwenye kitu atanyang'anywa. Ndio maana yake hiyo. Unacho lakini huna kitu, unanyang'anywa hata kile ulicho nacho. Ndio maana yake. Na tunaona wana wa Eli waliweza kuwekeza kwenye mambo ya uovu, wakauawa. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 17.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana. Mstari wa 13. Wala haki ya makuhani ilivyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake. Mstari wa 14. Naye huitia kwa nguvu humo chunguni na birikani au sufuriani au chomboni nyama yote iliyo Inuliwa kwa huo umma, kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hutaka kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Mstari wa 16. Tena ikiwa mtu yule amwambia, hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi basi nitaitwaa kwa nguvu.
Basi mstari wa 14 sura ya 3. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Ukiangalia matokeo ya haya mambo waliokuwa wanayafanya, walilala na wanawake madhabahuni hekaluni, na baba alikuwa akijua. Walichukua sadaka za kutokosa, sadaka za kuteketeza, wakazitumia wao. Kwa hiyo walifanya vitu vibaya ndani ya nyumba ya Mungu, na ndio maana Mungu anasema uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika hata milele. Lakini ipo pia mifano mingi kama nilivyosema kwenye Biblia ambayo inaonesha kwamba unachokifanya sasa utapokea malipo yake. Ukiendelea mbele ile sura ya pili utaona walivyokuja kuuawa. Sura ya 3 vitani baba yake alipoletewa taarifa kwamba sanduku la agano limetwaliwa na watoto wako Hofni na Finiasi wamekufa, akaanguka akapasuka akafa. Ukiangalia mfano wa Daudi, maana kuna kipindi alilala na mke wa mtu huyo Daudi, pamoja ni kwamba alikuwa shujaa, alikuwa mfalme na alikuwa rafiki wa Mungu. Alilala na mke wa mtu japo kwa siri sana, lakini dhambi yake iliweza kumgharimu sana. Ukisoma pale Samueli wa pili sura ya 11, Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili mpaka wa 13.
Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa 2. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Mstari wa 3. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Uria Muhiti ni mke wa mwanajeshi wake. Sasa alikuwa hamjui.
Mstari wa 4. Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Mstari wa 5. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akisema, unipeleke Uria Mhiti. Naye Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Uria alipomwendea Daudi, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita.
Haleluya. Ukiendelea mbele utaona malipo yake alipolala naye akabeba mimba, baadaye mtoto akafa, yeye akamuua mume wake, alimwaga damu isiyokuwa na hatia, na alipomuombolezea Mungu akakataa, baadaye akaja kumuoa. Kwa hiyo kile unachokiwekeza kina mavuno yake. Nini kifanyike?
Ni vema uwe mwangalifu sana katika matumizi ya fedha, mali, nguvu na muda wako, ukijua kwamba unachokitumia chochote kati ya hivi sawasawa na kujiwekea akiba ya baadaye. Ukiharibu maisha yako, unaweka akiba mbaya ya baadaye. Sasa ikiwa umetumia vyema kwa ajili ya Bwana, utavuna mema na utumishi wako utatukuka. Ukitumia vibaya, changamoto zitakufuata hapo baadaye. Utaanza kuonekana wewe sasa watu walikuwa hawakupendi, ndio maana una hata pa kuishi. Watu nilikuwa na roho ya kukataliwa, inakuwa ni wimbo. Nilikuwa na roho ya kukataliwa, babangu alikuwa mkorofi, babangu hakunisomesha. Mfano, kuna watu ambao wamekosa uaminifu katika maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo wakatumia fedha, mali nyingi na muda mwingi, wakawa wanatapanya pesa, baadaye ndoa zikavunjika, na zikishavunjika wanafanya hivyo kwa siri ili wasiweze kujua, na wakasahau kwamba Mungu anawaona na anajua kila kitu. Mambo ambayo tunayawekeza yanaweza yakawa ni changamoto baadaye, na hasa kama tunatumia vibaya rasilimali ambazo Mungu anatupa. Lazima tutumie vizuri, na hata kama tukiwa kwenye mahusiano ya namna moja ama nyingine, lazima tuwe waaminifu katika kila jambo. Usiruhusu jambo lolote ambalo linaweza likakuletea majuto kwenye maisha yako. Na twende kwenye jambo la pili, ingawa muda umetuacha. Kanuni za kibiblia, na niliwahi kufundisha somo hili, lakini nataka nikazie kwenye swala la uwekezaji na usimamizi wa fedha ambazo zinaweza zikalinda kustawisha uchumi wako. Kuna mafundisho mengi yanayohusu jinsi ya kufanya biashara au kuwa mjasiriamali, kufanya miradi, kujiajiri na kadhalika. Haya yote yanalenga kuzalisha fedha au kupata fedha au kukuza mtaji au kukuza uchumi. Lakini kuna mafundisho kidogo kuhusu upande wa pili ambao ni wa muhimu sana katika uchumi, jinsi ya kusimamia fedha hiyo. Matatizo makubwa ni namna ya kusimamia fedha kuliko jinsi ya kuzalisha fedha. Unaweza ukawa ni mzalishaji wa fedha, lakini namna ya kuzisimamia au kuzitumia. Wengi tunapata pesa nyingi, tatizo ni jinsi ya kuzisimamia. Ili nitazungumzia eneo hili la pili, jinsi ya kutumia kanuni za kibiblia za usimamizi wa fedha ili kuweza kulinda ustawi wa uchumi wako. Hakuna mtu asiyepata pesa, hayupo. Kila mtu anapata pesa, na mwanadamu yeyote hawezi kuniambia hajawahi kupata pesa, hajawahi kuokota pesa, hajawahi kupewa pesa. Wote tunapata pesa, ila matumizi na usimamizi wa hizo fedha ni wa aina gani au ukoje? Wachumi, yani watu ambao ni watu wanaolinda fedha kwa ajili ya uwekezaji, wana namna ya matumizi ya kila siku na wanajiwekea vipaumbele. Kwa mfano, kama kila siku unaweza ukawa unapata shilingi 5,000 kila siku, unatumiaje hiyo shilingi 5,000 na unaweka kiasi gani kwenye ile akiba yako? Na Mungu ametubariki, tuna M-Pesa.
Unaweza ukawa unaweka shilingi 2,000 kwenye M-Pesa yako na ukajikuta kwa mwezi una 60,000, kama unaweza ukapata 5,000 5,000, ukatumia 3,000 na 2,000 ukaiweka kwenye M-Pesa, kwa sababu sio lazima utumie zote. Unaweza ukaniambia sasa, Mwemezi, wewe unazo shilingi ngapi? Mimi bado ninawekeza, kwa sababu kila shilingi inayopatikana lazima iwekezwe. Kuna ya kula, kuna ya matumizi, kuna ya kusaidia watu, lakini uwekezaji wa kwangu ni mkubwa, unahitaji muda mrefu. Inaitwa long plan. Long term plan. Kwa hiyo lazima uwe na uwekezaji wa muda mrefu, unahitaji gharama kubwa na usitarajie kupata mapato au faida kwa muda mchache. Nataka tuone kanuni chache za usimamizi wa fedha kibiblia. Biblia inatoa mwongozo mzuri wa usimamizi mzuri wa fedha ambao tukiufanyia kazi tunaweza tukapunguza asilimia kubwa matatizo mengi ya kifedha tulionayo. Matatizo mengi ya kifedha tulionayo yanachangiwa sana kwa namna moja ama nyingine na usimamizi mbaya wa fedha zetu. Wengi wetu tatizo letu kubwa zaidi ni usimamizi wa fedha kuliko kuzalisha fedha au kupata fedha. Usimamizi mzuri wa fedha unaweza ukalinda uchumi wako na kukuza uzalishaji wako, kipato chako, hata kama unazalisha sana fedha, lakini kama una usimamizi mbaya wa fedha, uchumi wako unaweza kuyumba. Na tukiangalia mtu mmoja mmoja, nachukulia mfano mimi, kipato nilicho nacho ni kidogo sana, lakini watu wanaweza kujua Mwemezi anapata pesa nyingi sana. Mimi sina mapato makubwa, sina, lakini nina namna na kanuni ya kwangu ya usimamizi wa fedha. Kwa hiyo matatizo mengi ya kifedha watu wanadhani yanaweza yakaisha kwa kuombewa tu au kukemea pepo linalofilisi, pepo la ufilisi. Ni kweli mapepo yapo. Maombi ya kuombea watu wajue namna ya kutumia fedha kupo, lakini usitumie kama ndio fursa ya kutunza fedha au kulinda fedha. Hayo yote bila kujifunza usimamizi mzuri wa fedha, unaweza ukawa hujatatua tatizo au hujang'oa mzizi wa tatizo. Hata ukiombewa kupata mpenyo wa kifedha, matatizo ya kifedha yatarudi baada ya muda mchache na utashindwa kutenda kazi yako kupitia kanuni ya fedha. Na nimesema Mungu ndiye mwekezaji, sisi ni wawekezaji, na anayetupa mali, fedha, nguvu na muda ni Mungu. Sasa tuone pia katika kanuni za kibiblia za usimamizi wa fedha, Mungu ndiye mmiliki wa fedha zote. Fedha zetu zote ndiye mmiliki. Fedha, ukisoma kitabu cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 30 na Zaburi 24 mstari wa kwanza. Tusome Mathayo 25 taratibu, hata kama tutaishia hapo kwa wakati wa muda ambao unaoturuhusu. Tuone Mungu ndiye mmiliki wa fedha, na hata Hagai 2:8 Mungu ndiye mmiliki wa fedha na dhahabu. Anasema fedha ni mali ya Bwana, sisi tu wasimamizi tu au mawakili wa hizo fedha au mali. Hivyo tunawajibika na vile tunavyotumia kila fedha tunayotumiwa au tunayopewa na Mungu.
Kwa sababu Mungu anatuamini, anapitisha fedha, anajua zitafika kwa mlengwa, zitaenda kwa wahitaji, zitafanya lile kusudi kwa ajili ya ufalme wake. Hebu tusome taratibu hapo.
Mathayo sura 25 mstari wa kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Mstari wa 5. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Mstari wa 6. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Mstari wa 9. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Mstari wa 11. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Mstari wa 12. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi, bali kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Mstari wa 14.
Endelea mpaka 30.
Mstari wa 14. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliyewaita watumwa wake, akaweka kwao mali zao, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukia chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5 akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta, tazama talanta nyingine 5 nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema, mtumwa mwaminifu, mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Mstari wa 26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe u mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Mstari wa 28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alichonacho atanyang'anywa. Mstari wa 30. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amina. Umeona sasa, hayo ni maneno ya Mungu mwenyewe juu ya mtu asiyekuwa na akili. Hagai 2:8 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili utukufu wangu Ili nitafute utukufu amenituma. Soma basi, soma. Macho hayaoni vizuri. Hagai nimesoma Zekaria. Nimeruka. Hagai nani? Kutoka kitabu cha Zekaria, toka hapo kwenye Malaki unaenda hivi. Zekaria ndio unakuja unafika Malaki. Nani? Hagai. Ni kitabu cha 3 kwenda mwisho. Pili. Sura ya 2 mstari wa 8. Zekaria umeshaipita.
Hagai sura ya 2 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake, asema Bwana wa majeshi. Ukisoma Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Zaburi 24 mstari wa 1, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
Umeona? Kwa hiyo sisi ni mawakili wa mali za Bwana, wa fedha za Bwana, wa nguvu tulizopewa na Bwana, wa muda tuliopewa na Bwana. Kwa lazima utambue fedha ni swala la kiroho, sio swala la kimwili. Na ndio maana unakuta wafanyabiashara wakubwa kabisa ambao hawana Mungu lazima waende kuzindika pesa, wajizindike na hizo pesa wazifanyie vitu fulani fulani kwenye maisha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mtu wa Mungu, fedha ni swala la kiroho. Fedha inaathiri na inagusa maisha yako ya kiroho pia. Vile unavyoshughulikia fedha kunasema zaidi juu ya hali yako ya moyo kuliko ushuhuda wako. Vile unavyoshughulika na fedha zako ni kiashirio cha ukomavu wako wa kiroho. Ukisoma Luka, Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 11. 16 mstari wa 10 na 11.
Luka sura ya 16 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Aliye mwaminifu.
Mstari wa 11, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amani mali ya kweli? Amana mali ya kweli?
Sasa kuna hatari ambayo inaweza kutokea, na ndio maana nimesema fedha ni jambo la kiroho, sio jambo la kimwili kama unavyodhani. Kwa fedha yenyewe hiyo kama fedha inaweza ikageuka ikawa mungu wako. Fedha ina uwezo zaidi wa kuvuta maisha yako, moyo wako kwa ujanja, taratibu taratibu, kukutoa kwa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Umeona? Kwa hiyo fedha hii unayoiona imewatosa watu wengi, imewaondoa watu wengi kwa Mungu, na watu wametoka makanisani kwa sababu ya fedha. Tulikuwa na watendakazi wengi, wengine walishasimamia hata makanisa wapi wapi, lakini pesa ziliwavuta zikawatoa. Ni kama unavyoona unatupa chambo kwenye bwawa au mtoni au ziwani kwenda kukamata samaki, unajikuta ndoana imeishashika kinywa cha samaki, na watu wengi tayari wamekamatwa na hiki chambo kinachoitwa fedha. Kwa hiyo fedha inaweza ikageuka kuwa mungu wako, fedha inaweza ikakutoa taratibu kwa Mungu, fedha inaweza ikakutawala, fedha inaweza ikatawala mambo yako. Na ndio maana Yesu anazungumzia juu ya swala la uaminifu. Na kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, fedha ina nguvu sana ya kuwa mtawala wa maisha yako, ikatawala maisha yako.
Fedha inaweza ikawa bwana wako. Sasa utaniambia inakuwaje? Maana yake pale ulikowekeza moyo wako ndiko na hazina yako ilipo. Kama ni Mungu, maana yake hazina yako iko kwa Mungu. Kama ni fedha, maana yake hazina yako iko kwenye fedha na mtawala wako ni fedha. Kwa hiyo fedha ina nguvu ya kukutawala.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 24. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Sasa hapa ndio kuna changanya watu. Kuna kutumikia fedha na kumtumikia Mungu. Kuna kutafuta fedha na kuwekeza fedha. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hapa: kumtumikia Mungu, kutumikia fedha na kuwekeza fedha. Maana yake katika kutafuta ili upate. Na la mwisho kutumia. Sasa wewe unamtumikia Mungu au unatumikia pesa? Unatafuta pesa au unawekeza pesa? Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe unatakiwa ujioji ili fedha isije ikapata nafasi ya utawala. Katika mifano 38 ya Yesu, 16 inahusu fedha katika Agano Jipya. Fedha inazungumzwa zaidi kuliko habari za mbinguni wala habari za kuzimu. Ukilinganisha pamoja, mara 5 zaidi inazungumzwa kuhusu fedha kuliko maombi. Lakini mistari 1500 inayohusu maombi na imani, wakati kuna zaidi ya mistari 2000 inayohusu fedha na mali. 15% ya Biblia ni kuhusu fedha. Kwa hiyo uone fedha ina umuhimu sana katika ufalme wa Mungu au kipaumbele kikubwa kwa Mungu, na ndio maana yeye mwenyewe anasema kwenye Hagai, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Ndio maana imepewa 15% kwenye Biblia nzima. Sasa nafikiri mimi ningeweza kuishia hapa kwa sababu ya muda, ili tuweze kutoa nafasi kwa wanafunzi wa Yesu na wasikilizaji wengine waweze kutuma message kama kuna, naweza nikajibu message 2 3. Nipo sasa hivi nitajibu.